Na kwingineko, shule za sekondari za wavulana zinatia fora zaidi zikilinganishwa na zile za wasichana na zile za mseto humu nchini.
Ripoti ya taasisi ya usawa ajenda kuhusiana na usawa katika elimu imeonyesha kwamba kuna pengo la rasilimali katika shule za wasichana ikilinganishwa na zile za wavulana.
Kulingana na ripoti hiyo, shule za wavulana zina maabara zaidi za masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati na zina rasilimali bora zaidi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ICT na maktaba zikilinganishwa na zile za wasichana na zile za mseto.
Mtazamaji, ripoti hiyo pia inaashiria kwamba asilimia 16 ya watoto wa umri wa shule za chekechea hawahudhurii shule.
Ripoti hiyo iliyonuiwa kubainisha miongoni mwa masuala mengine uwezo wa rasilimali katika shule za humu nchini ilionyesha kwamba asilimia 61.5 ya shule za sekondari za wavulana zina maabara za kemia ikilinganishwa na asilimia 42 ya shule za wasichana. Asilimia 51.3 ya shule za sekondari za wavulana zina maabara za biolojia ikilinganishwa na asilimia 35.7 katika zile za wasichana.
At lower levels, we have girls doing better than boys. But when you go to secondary school, you start to see boys doing much better than girls, and so raising questions as to what is the difference. We've looked at a number of things that could be influencing that, and you can see that there is clearly differential investment in the different schools, the boys and girls schools.
Ripoti hiyo pia iliibua hali ya kusikitisha kuhusiana na kutii mwongozo wa usalama katika shule za bweni ikizingatiwa nafasi baina ya vitanda kwenye mabweni. Ni asilimia 40.5 pekee ya shule za sekondari za mabweni zilizochunguzwa zilitimiza mwongozo uliowekwa. Ilibainika kwamba shule za mseto zinakabiliwa na changamoto zaidi katika kutii mwongozo huo ambapo ni asilimia 29.9 pekee. Katika kiwango cha kufahamu kusoma na kuandika, asilimia 38.2 ya wanafunzi wa gredi ya sita katika maeneo ya mashinani hawatimizi matarajio katika kusoma hadithi ya kiwango cha gredi ya tatu ikilinganishwa na wenzao katika maeneo ya mijini katika asilimia 28.7.
Every day you see yellow buses. Children are running to school, parents are struggling to put them there, but money is being put there. But children are still not learning. And we need to ask these uncomfortable questions.
Ripoti hiyo pia ilibaini kwamba asilimia 20.2 ya watoto walio na aina yoyote ulemavu hawahudhurii shule. Utafiti huo ulitekelezwa baina ya mwezi Juni na Julai mwaka uliopita katika kaunti zote 47. Shule 1813 za msingi na shule 1342 za sekondari zilitafitiwa.
This data, I'm sure, can be disaggregated so that we know specifically where some of these issues are more prevalent.
And we want to encourage policy research institutions, stakeholders to explore strategies to transmit their findings to Parliament.
We are in the process of revising our gender policy, National Gender and Development Policy, and it's going to inform the kind of revision that is going to come up.
Nancy Okware, Darubini.